Omorengari bwa Osoro ase esanduki eye ere iga. Kwanja more banyesambe? Kwanja more Osoro aye? Marenga banchire?
Karibu supporters wa Azimio la Umoja walikuwa wanafanya maandamano kule sehemu za Kisii County siku ya leo, wakitaka Silvanus Osoro aweze kuwa arrested kwa kuhusika kwake kwa kuvuruga mkutano wa gavana na pia kufyatua risasi, kitu ambacho serikali ya Kenya Kwanza iliweza kukinyamazia. Lakini jambo la kushangaza mtazamaji wangu, haya maandamano ya siku ya leo ambayo ilikuwa ni ya amani yaliweza kugeuka maandamano ya vita na vurugu kati ya wale waandamanaji na maofisa wa usalama ambao walikuwa wamefika pale na pia vile vile supporters wake Silvanus Osoro. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuelezea kwa kina yaliyokuwa yanajiri siku ya leo kule Kisii County, na kuomba kwanza uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Sasa mtazamaji wangu, mambo yanazidi kupamba moto kati ya Gavana Simba Arati na Mheshimiwa Silvanus Osoro kwa sababu ya kisiasa ama tofauti za kisiasa. Silvanus Osoro alienda akavuruga mkutano wa Gavana Simba Arati na hata wakaweza kufyatua risasi kwa sababu hakuwa peke yake. Of course kuna watu ambao walikuwa wanaenda na yeye kuvuruga ule mkutano wa Simba Arati, na waliweza kufyatua risasi huku wakijeruhi watu kadhaa na pia kuharibu mali. Kwa mfano lile gari lake Simba Arati liliweza kufyatuliwa marisasi likaharibiwa. Kwani walikuwa na mpango gani kupiga gari la gavana risasi? Wale waliokuwa wametumwa na Silvanus Osoro walikuwa na nia gani? Walikuwa wanataka kumuua ama walikuwa wanataka vipi? Kwa sababu hapo mtazamaji, kuna kizungumkuti hapo ambacho hatuelewi vizuri. Mbona Silvanus Osoro akafyatua risasi kwenye gari lake Gavana Simba Arati na hakuweza kukamatwa? Lakini hivi majuzi kuna kisa chingine ambacho kimetokea kule sehemu za Kakamega, kule Mumias East, ambapo yule mbunge ambaye anajulikana kama Peter Salasya aliweza kuhusika kwenye vurugu kati yake na MCA walipokuwa kwenye sherehe ya mazishi, na yeye aliweza kukamatwa papo hapo. Lakini yule ambaye alifyatua risasi kwa mkutano wa gavana bado yuko free, hajaweza kuchukuliwa hatua yoyote. Na ndio manake wa Kenya ama supporters wa Azimio la Umoja wameamua siku ya leo wataingia ground kule Kisii County ili kuhakikisha kwamba pia na yeye Silvanus Osoro ameweza kukamatwa kwa makosa ambayo yalionekana hadharani kabisa. Gavana Simba Arati alikuwa anagawa bursaries kule sehemu za Kisii, lakini ghafla Silvanus Osoro pamoja na wenzake wakafika pale kuanza kufyatua risasi na kuvuruga mkutano wa gavana kwa ajili tu ya utofauti wa kisiasa, jambo ambalo sio lizuri kwa sababu wale ni watu ambao wanatoka kwenye maeneo mamoja, wako kwenye kaunti moja, lakini kwa sababu ya mmoja ako kwa UDA na mwingine ako kwa Azimio, ndio maanake unaona wanampea gavana wakati mgumu yeye kumanage ile kaunti yake, mpaka wako na nia hata ya kumpiga risasi, ili hali serikali imenyamaza tu, ni kama hakuna kitu ambacho kilitendeka. Na unajua vizuri mtazamaji wangu, kama ni mtu wa Azimio ama kiongozi wa Azimio angekuwa amefanya lile jambo, sasa hivi angekuwa ameshatiwa mbaroni, mambo yake angekuwa mabaya zaidi. Lakini kwa sababu yule ni mtu ambaye ana support William Samoei Ruto ama ana support serikali ya Kenya Kwanza, mambo yake yaliweza kunyamaziwa. Na hili sio jambo lizuri mtazamaji wangu, na sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo Simba Arati aliweza kushambuliwa na huyu Silvanus Osoro na serikali ikakimya, ni kama ambayo hakuna kitu ambacho kiliweza kutendeka. Kuna video tu ambayo nataka nikuwekee vile ambavyo hali ilikuwa siku ya leo kule Kisii County, vile ambavyo waandamanaji walikuwa wanapambana na maofisa wa usalama, huku tear gas zikirushwa, huku mawe yanarushwa, huku wakisema ya kwamba lazima Silvanus Osoro aweze kukamatwa. Lakini hilo ni jambo haliwezekani kwa sababu Silvanus Osoro ni mtu ambaye ana support William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto ndio rais.
Kwa nini hakukamatwa ile siku ya kwanza kile kisa kilipotendeka? Lakini sasa mtu wa Azimio akifanya makosa yeye anakamatwa, lakini mtu wa UDA akifanya makosa yeye hakamatwi. Hebu mtazamaji wangu, acha maoni yako hapo kwenye comment section, na ninakuomba tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, hebu jionee vile ambavyo hali ilikuwa asubuhi ya leo ama mchana wa leo kule sehemu za Kisii County.